Na malalamiko gani? Tukamwambia si hatuna malalamiko. Sie hatuna malalamiko wazee. Nyie mmeitwa na bwana mkubwa mkaambiwa muje mtusikilize. Wakasema ehe, mnasemaje? Tukawaambia sisi hatuna cha kusema. Sisi tunachosema tulitakiwa tupeleke jina la makamu wa kwanza wa rais kutoka kwetu, au sio? Si hatukupeleka jina. Sasa akatuuliza kwa nini? Tukamwambia kwani kulikuwa uchaguzi? Uchaguzi unasema nambari 1 atakuwa rais, nambari 2 atakuwa makamu. Lakini si hatuoni kwamba kulikuwa uchaguzi, kulikuwa na uchafuzi mtupu. Sasa kwani nani aliokuwa nambari 1? Sasa kama hayupo, kwa nini sio mnatupa namba 2? Matokeo yake tukaambia, sikilizeni wazee, sisi tutalalamika. Sisi hatutaki kulalamika. Nyie wazee mlikuwa wakubwa wa nchi hii, mna njia nyingi, nendeni huko kwa watu, nendeni huko kwa watu kwa njia zenu zozote mnazojua, kawaulizeni watu, watakwambieni lililotokea kwenye uchaguzi, kama kulikuwa uchaguzi au mkeshajua, turudi hapa tuje tuzungumze. Lakini sisi tunachojua uchaguzi hakuna, haukuwepo. Kwa hivyo hatuwezi kuunda serikali kivuli. Serikali itakuja anapojulikana nambari 1 na nambari 2. Si hatukubali namba 2, maana hakukuwa na uchaguzi. Akatuambia tumewasikia, lakini nyie mnasemaje? Tukaambia tupeni wiki. Wakatupa wiki. Jana Makunduchi naambia baada ya wiki tukaelekea Mbuku kama msahafu. Tukaambia wazee, tunayoyasema sie haya. Wakayachukua vitabu vine, kimoja tukabaki nacho, kimoja akachukua Mzee Karume, kimoja Dr. Shein, na kimoja akapelekewa bwana mkubwa Dr. Ali, Dr. Hassan Hussein. Dr. Hussein akakaa nacho mwezi mzima. Baada ya mwezi akawaita wakubwa wale, akawauliza, nimekuteni tena? Naam. Wao wakamuuliza, umesoma hilo buku? Akasema nimelisoma. Umelifahamu wanavyosema wale vijana? Akasema nimewafahamu. Tukawaambie nini? Akaambia na tuzungumze. Ala. Basi wazee wakarudi wakasema bwana mkubwa anasema tuzungumze. Tukazungumza, tukaweka hoja zetu, wao wakawa wanatujibu. Wakimaliza wanakwenda kwa bwana mkubwa, wale vijana wanasema hoja hii iwe hivi. Yeye anarudi anasema mimi nimewelea, lakini kwa iwe ingekuwa hivi. Kwa hivyo ikawa nenda rudi, nenda rudi. Jana naambia Makunduchi, mengine alikuwa magumu, wale wazee wenyewe walikuwa huwatetea, maana naye walikuweko kwenye mtindo. Lakini mwisho wametuelewa kwa heshima, alhamdulillah. Hatukugombana, hatukuwa na fujo, na masahara yalikuwa ndani tukitaniana. Basi ndio ikafika daraja mpaka tukafika hichi mehuita kijaluba hiki atakachokwambieni mwenyekiti. Na bahati nzuri ndugu zangu, mengine naweka hakiba huko mbele ya safari. Kizuri hichi kidudu.
Maana sisi tulisema tunataka Zanzibar mpya, Zanzibar moja yenye mamlaka. Hichi kidudu kikitekelezwa, fawahisha ndugu zangu, fawahisha. Yaani kama Mungu ametupa ruya kwamba yatayarisheni haya haya, yakiwa huko mnakotaka mufike kule aliko Shabani mtafika. Sasa suala ambalo nyinyi ndo wananchi, sisi ni viongozi wenu, lakini hoja hizi ni kwa niaba yenu. Tumeelewana? Maisha tulionayo na huko tunakotoka ni sio maisha ya uungwana wa Wazanzibari. Haiwezekani Wazanzibari kila miaka mitano tunauana kwa uchaguzi. Jamani, kama tulikubali tufanye uchaguzi, basi tufanye uchaguzi. Lakini tumefika hadi, jana nimesema Makunduchi, tumefika hadi tunamchukua mwanafunzi unamvisha sare ya shule, sare ya jeshi, unamwambia kaibe kura. Hebu niambieni, walimu hawapo hapa? Huyu akija kukuibia mtihani utamgomba vipi? Umemfundisha wewe bi mkubwa. Sasa mwalimu mwizi, mwanafunzi mwizi, mkurugenzi mwizi, waziri mwizi, hata rais mwizi, nani atakayekuwa haibi? Jamani, jamii gani? Wengine husema kama uko wapanya. Huko siko tuliko jamii ya Kizanzibari. Sie ni waungwana bwana, sie ni wastaarabu bwana. Mimi niko mdogo, ndio maana huwa sitaki kusema Babu Jussa. Mimi sikumpokea mwalimu mkoba, napigwa. We huna adabu, mwalimu kapita, hukumpokea mkoba. He wala baba samehe. Watu wa nidhamu bwana, watu wa heshima bwana. Leo ili ufanikiwe ufanye vurugu. Jamani. Yaani ukitaka kitu, juzi moja nilitiliwa picha mwenyekiti, nimalize nikupisheni. Pemba wameuana kwa shilingi 1000. Ndiyo nkatiliwa na picha. Nkapiga la haula. Hii stage gani? Ati kama hukufanya fujo hufanikiwi. Hatutaki tena huko, hatutaki, kushatosha. Tunataka turudi kwenye uungwana wetu. Sasa nyie wananchi jamani, tusindikizeni haya yatekelezwe, tusukumeni hasa Bwana Shabani, kila wakati tushikeni vichwa. Yakitekelezwa haya, tutapata serikali ya kiungwana. Maana azimio la ACT ni kuunda serikali ya watu iliyochaguliwa na watu kwa niaba ya watu. Hatutaki sie serikali ya jeshi ya kuuana. Basi bwana lo. Na tukishapata jamani serikali ya watu iliyochaguliwa na watu kwa ajili ya watu, tutafanya mambo matatu. La kwanza, yule tutakayempa cheo tumpe cheo kwa sababu ana uwezo. Si tushampa cheo Babu Jussa? Babu Jussa anatoka wapi? Haituhusu. Kama Baniani, kama Muhindi, kama Mwarabu, si ana uwezo, mpe.
Lakini sifa ya tatu ambayo ndio ngumu, Babu Jussa ana heshima, anajiheshimu, anaaminika, si mwizi. Mungu akuepushe. Ukipata mtu mwenye uwezo alokuwa yoyote katika Wazanzibari bila kujali anatoka wapi, ukimpata mtu na nidhamu, anayejiheshimu, lilokuwa silo hafanyi, utapata serikali murwa. Lakini leo jamani, si mahakama, si tume, si wizara, si vitambulisho, kila mahali ni balaa, balaa, balaa. Miaka 60 imetosha. Tunataka kurudi kwenye serikali ya kiungwana. Babu Jussa na mheshimiwa watayaeleza hapa, lakini mimi roho yangu baridi. Haya mutusukume, muhakikishe kwamba haya yanatekelezwa ili tupate nchi ya kiungwana, si ya kitwana. Asanteni sana.